Haya, mbali na hayo, wanaharakati wa haki za kibinadamu hapa nchini na baadhi ya Wakenya sasa wanadai kuwa huenda kuna njama fiche ya kuuza jumba la mikutano ya kimataifa la KICC licha ya mahakama kusimamisha hatua ya Wizara ya Fedha ya kuibinafsisha jumba hilo.
Wanaharakati hao wamedai kuwa bodi ya KICC inaingilia uajiri wa afisa mkuu mtendaji ili kuafikia nia fiche.
Tazama.
Huku hofu ikitanda kuwa jumba la mikutano ya kitaifa KICC huenda likabinafsishwa.
What we call
Baadhi ya wanaharakati na wananchi nchini sasa wanaitaka idara ya upelelezi nchini DCI na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuchunguza matukio katika KICC ambayo wanaamini yanakiuka sheria.
Eti sasa hiyo jumba ya KICC watu fulani atu wamekaa wanataka iuzwe. Na sisi tunaambia Bwana President, tunajua wewe hauko kwa hiyo maneno. Wale watu ambao wanakaa wanasema KICC uuzwe, tafadhali waangalie sana, kwa sababu hatutaitikia hilo jumba liuzwe, kwa sababu hiyo ndio ni kama bendera yetu ya Kenya kwa tourism, na hiyo ndio attractive ya tourism hapa Kenya.
More shocking is that these underhand deals are being perpetuated by the board of directors of KICC, who have vested interest in the sale. They are proceeding to sell KICC against a court order which issued conservatory orders suspending the implementation of Section 21/1 of the Privatization Act 2023.
Baadhi ya Wakenya wamedai kutoridhika kwao na bodi ya wakurugenzi wa ukumbi huo, wakitaka bodi hiyo ivunjwe na hati ya umiliki wa ardhi ya KICC irejeshwe kwa usimamizi wa jumba hilo.
The KICC board members have continuously engaged in clandestine activities, including the manipulation of the results of interview of CEO and the deliberate refusal to confirm the current acting CEO and substantive CEO of KICC. We are in possession of a copy of the genuine interview results, as well as the copy of doctored results.
Kadhalika wametishia kufanya maandamano ya amani jijini Nairobi kushinikiza matakwa yao yatekelezwe. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mungai.